Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ahbabi alkiram, walillahi alhamd, leo tukiendelea na murajaa wa somo la Usulul Fiqhi ya faslu sabi' katika kaida ya sita, alhududu tasqutu bishubuhati, haddi hupomoka bishubuhati, kwa yenye kudangamaniza. Alhududu haddi, haddi ni alhudud ni jam'i ya hadd. Haddi ni adhabu ambayo imekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika makosa fulani ambayo yashaelezwa katika Qur'anul Karim kuwa ukizini kama umeoa utapata adhabu fulani fulani ya kupigwa mawe mpaka ufe. Ukizini kama haujaoa utapata mbati 100 na kutolewa mji mwaka mmoja. Mtu akiiba ikiwa imefika kiwango kile cha kukatwa mkono atakatwa mkono na mfano wake. Hizi ni haddi, ni adhabu ambazo zimekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ni haki ya Allah kwa yule alofanya makosa, na hakuna kushufaia katika haddi. Na ashubuhat ni jam'i ya shubahatun. Shubaha ni kitu chenye kudangamaniza, kile ambacho pengine mtu yakiona ndicho lakini sicho. Sasa zile haddi, hukumu za kuchukuliwa hatua kwa yule mwenye kukosa, ikiwa kosa lake litaingia udangamanivu, zitaondoka zile hukumu za haddi. Ndiyo kaida tunayosoma. Kaida hii ni katika kaida kubwa za kifiqhi iliyotegemea hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idra'u alhududa bishubahat, idra'u alhududa bishubahat, ziepusheni haddi, ziekeni haddi mbali panapopatikanwa madangamanivu ama udangamanivu ama kutatizika katika jambo. Na hii ni yote ni kuihtiyat, ni kutoka shakani na kuchunga riayatan lilirdi wa huquq alinsaniya, ni kujiweka mbali na heshima ya mtu, cheo chake. Ukamwita mwizi kumbe si mwizi, ukamwambia mzinifu kumbe hajazini, na ile haki yake ya kibinadamu, ima ukamkata mkono kumbe yeye hakufaa kukatwa, ama akapigwa mawe kama mzinifu kumbe hajazini. Kwa hivyo hukumu yoyote ikiingia shubaha, basi hadi ile hupomoshwa, mfano wa kisasi au jaldi. Fa inna alqadhi yusqitu aluquba alhaddiya wa yastabdiluha bita'zir, na ataibadilisha ile hukumu ya haddi kwa kufanya ta'zir, kuazirisha. Washubhatu tusqitu alhadda, na shubaha hupomosha haddi. Kama watu ya mraatan dhannaha halilatahu, kama mfano mtu amuundame mwanamke, amuundame mwanamke. Kuundama ni kufanya tendo la ndoa na mwanamke. Dhannaha, amemdhania yule mwanamke, halilatahu ni mke wake wa halali. Amelala na mwanamke akiwa yeye dhanna yake yajua ni mke wake. Na haya ni masala wakati wengine mtu aweza akajiuliza, yawezekana mtu ulale na mwanamke kisha hujui kama ni mke wako? Haya masala ya iftiradhian, ya kufaradhiwa, lau itatokea ikafanyika hivi.
Na mtu akaulizwa, kwa nini wewe ulale na huyu mwanamke? Asema, mimi nilikuwa nafikiria ni mke wangu. Sawa. Awiddaa kauna almasruqi milkahu, au mtu akadai kile kiloibwa ama kilojepwa ni milki yake. Mtu ameiba kisha aliposhikwa akisema, mimi hichi kitu nimeona ni changu, kwa hivyo mimi wakati nachukua sikuchukua kuwa naiba, nachukua kama kitu changu. Basi au kauna almasruq, na kikawa kimefanana na kitu chake, yule mtu ana kitu kama kile. Sakata alhaddu fi kulli dhalika, itapomoka haddi katika yote haya. Ikitabayan kweli yule mtu ana mke na yule mke amefanana kama yule alolala naye ni mfupi na mke wake ni mfupi, yule alolala naye ni mrefu na mke wake ni mrefu. Na hii hasa pia itategemea na usiku, pengine amefanya usiku ha? Na akiangaliwa kweli ana mke, lakini hana mke, akisema mimi ninafikiria ni mke wangu, unaye huyo mke mwanzo unaye? Kisha akiangaliwa mke yake mwembamba na yule ni mnene, hazingiani hizi. Lakini akiangaliwa kweli huyo alolala naye yeye mwanzo ana mke na mke wake ni mfupi na huyu ni mfupi, yeye anaye mke, mke wake ni mnene na huyu ni mnene, basi ile itakuwa hadi, pamoja na kuwa si mke wake, hatochukuliwa hadi ya zina. Ameiba viatu msikitini, mbona umejepa hivyo viatu? Sikuiba mimi, ninavyo kama hivi. Ikiangaliwa kila mmoja amechukua viatu vyake, kisha vimebakia. Sasa hata kama vyake ni vyenye kuchakaa, lakini anavyo, hatopigwa hadi. Mtu ameiba kitu kilofika hadi ya kukatwa mkono, akiangaliwa asema, mimi nimeona ng'ombe wangu huyu, nimeona huyu ngamia kama ngamia wangu, anao ngamia, anao ng'ombe, hatofanyiwa hadi. Kwa hivyo hizi ndio shubaha, imedangamanizika, haijulikani ni kweli ama si ukweli, lakini ataazirishwa, ataazirishwa. Na washubatu la tusqitu ta'zira, na shubaha udangamanivu kutatiza hakuondoshi kuazirishwa, ataazirishwa. Watusqitu lkafarata, na hupomosha kafara. Falau jamaa nasiyan fi saumi au alhaji, basi lau mtu ataundama ama atafanya tendo la ndoa nasiyan, ilhali ni mwenye kusahau, fi saumi, katika kufunga, yeye ilikuwa amefunga kisha akafanya jimai huku akisema amesahau, au ilhaji au hija, yeye yuko katika hija kisha akalala na mke wake kwa kusahau, fala kafarata lishubhati, hapana jinsi ya kutoa kafara kwa udangamanivu. Hatotoa kafara ya kulala na mkewe Ramadhani na ilhali amesahau. Hatotoa kafara ya kulala na mkewe ilhali yuko haji. Lishubahati, kwa sababu ya ule udangamanivu, bwana kwa mmesahau mimi, lakini taaziri itakuweko. Wa shartu shubhati, na sharti ya shubaha udangamanivu, antakuna qawiyatan, ni uwe ni wenye nguvu. Wa illa, na isipokuwa na nguvu shubaha, fala athara laha, hapana jinsi ya athari kwa hiyo shubaha. Shubaha mpaka iwe na nguvu, sio mtu tu ufanye jambo kisha alikuwa mmesahau, alikuwa mmefananisha. Ni hiyo katika miongoni mwa nguvu, kama tulivyopiga mfano, iwe ni kweli Ana mke, ni kweli anao kitu kama kile, isiwe kama shubaha ya Juha. Juha, Ustadhi Muhammad atuelezea, alishikwa katika shamba la mtu akiiba mapera ama akiiba matunda. Yule mwenyewe alipomshika akamuuliza, sasa wafanya nini hapa ndani ya shamba langu usiku ama mchana huu, wafanya nini hapa? Sasa Juha akamwambia, mimi hapa hata nashangaa kuweko hapa, mimi hata pia najiuliza maswali, mmefika vipi hapa? Lakini mimi nilikuwa jana usiku mmelala juu ya dari, juu ya nyumba, ukaja upepo ukavuma ukanirusha mpaka nikaingia hapa, nikajikuta niko hapa ndani ya shamba. Sasa pengine ni ule upepo ulinipiga ndio ukaja ukaniangusha hapa shambani kwako. Yule mwenye shamba akamwambia, na haya matunda ndani ya hichi kikapu yameingia ingia vipi hapa ndani? Wewe usharushwa na upepo ukafika, na haya matunda ulioyaingiza ndani ya hiki kikapu yameingia vipi? Juha akamwambia, hilo ngoja mfikirie jawabu, yaliingia ingia vipi hapa? Sasa kitu kama hicho, wewe umeshikwa waiba, huna hoja za kimsingi, basi wewe utahukumiwa kama kawaida. Unao hoja za kimsingi zitapomosha hadhi. Na shubha iko aina tatu. Anwa'u shubahati almu'tamada, shubha zenye kuzingatiwa ni tatu, ambazo liisqati alhadd, ndio zaweza kupomosha hadhi. Pana shubhatun fi dalili, shubha katika dalili au thubuti au kuthubutu jambo, kakhtilafi ulamai fi sihhati ad-dalil au dilalatihi ala aljarima, kama kukhtalifiana wanazuoni katika dalili au kujulisha juu ya kosa. Shubha katika wanazuoni katika kusihi jambo, ili jambo limefikia hadhi ya kosa ama halijafikia, huyu asema limefika, huyu asema halijafika. Hii pia ni shubha upande wa dalili au upande wa kuthubutu, itaondosha hadhi. Mfano ni kama masala ya miraa. Miraa kuna wanazuoni wasema ni haram, wengine wasema si haram. Sasa mtu akila ile miraa ahukumiwe vipi? Hawa wasema ni haramu, hawa si haramu. Ndio pana kisa cha Juha alionekana akila miraa, akila gomba, akiambua. Juha akaambiwa, Sheikh, kwa nini wala miraa wewe? Miraa ni haramu. Juha akawajibu akamwambia, sasa mimi nimechanganyikiwa, wanazuoni hawa wasema miraa ni halali, wanazuoni hawa wasema miraa ni haramu. Kwa hivyo mimi nimejiona niwe katikati, nile mpaka wakikubaliana wanazuoni ndo na mimi nitaangalia ile kauli yao. Kwa hivyo kwa sasa maadamu wanazuoni hawajapatana, wacha mimi nile miraa mpaka siku wakipatana watatuambia tushapatana, sasa tumeona miraa hukumu yake ni kadhaa. Sasa hiyo ni shuba kuwa wanazuoni wakhtalifiana katika hukumu ya lile jambo. Shuba ya pili ni shubatun fil fi'li au al mahalli, pana shuba ambayo iko katika kitendo au mahala. Ka an yadhunna shakhsu anna al-fi'la mubah, kama mfano mtu adhanie kuwa kufanya kitu fulani ni halali, au yaqaa fi khata'in yamna'u tawafura arkani aljarima, au aifanye kosa ambalo lazuia lile kosa kupatikana nguzo nyingi katika kuthibitisha lile tendo alolifanya ni makosa ambayo yafaa ichukuliwe hadhi.
Mfano, an ya'khudha malan ya'taqidu anna lahu haqqan fihi, mtu afanye kitendo cha kwenda kuchukua mali na ilhali yadhania kuwa yeye ana haki pale katika yale mali. Sasa itakuwa ni kitendo cha makosa, lakini pamekosekana nguzo nyingi za nguzo za kutosheleza kuthibitisha kosa la kile kitendo. Mfano, mali ya serikali. Serikali imeleta chakula cha msaada, kisha mtu akenda akachukua kile chakula. Alipochukua akashikwa, akamwambia wewe umeiba. Akasema sijaiba, mimi nimechukua chakula chetu, kwa sababu hii chakula tumeletewa sisi, na mimi pia ni changu, yani nimechukua kitu changu. Sasa yeye kuambiwa ni mrongo si mrongo, na kuwa amefanya sawa si sawa. Bimaana wale wana utaratibu wao likuwa waufanye, pengine wiki ijayo, pengine siku fulani, pengine kwa nidhamu fulani. Lakini sasa yeye asema hayo ni yenu bwana, maadamu chakula ni chetu na mimi nimechukua ni changu. Ama masala ya msikitini pia, paletwa tende, paletwa chakula, paletwa sadaka za Waislamu, na yeye akachukua, kisha akasema hizi si tumletewa sisi, ama umeletewa wewe imamu, ama umeletewa nyinyi watu wa msikitini. Kwa hivyo akiangaliwa kweli kitendo kile alichokifanya, lakini pana na makosa fulani kidogo kidogo. Sasa hii ishaingia shubha katika kile kitendo alichokifanya, hawezi kuchukuliwa hadhi kwa sababu kile kitu kweli ni chao, pamoja na kuwa amekosa nidhamu fulani na mfano wake. Na pana shubha fil fa'ili, shubha katika huyu mwenye kufanya mwenyewe, huenda akasababisha kutofanyiwa hadhi. Kwa mfano, shubha katika mwenye kufanya ni kasighari au ikrah au aljahli, awe ni mdogo pengine, au hajui, au atendeshwe nguvu. Amefanya lakini ametendeshwa nguvu, amefanya lakini ni mdogo, na wadogo hawako katika kuhukumiwa, au hajui bilhukmi idha kana ma'dhuran fi, pindi anapokuwa kwa kutojua kwake amepewa udhuru, ameslimu karibuni, hajui hukumu zote za Kiislamu, basi imesababisha kule kutojua, na yeye ana udhuru wa ugeni wa Islamu, kutofanyiwa hadhi, itaondoka ile. Sasa hizi ni aina tatu ya shubha ambazo ni mu'tamada liisqati alhaddi. Insha Allah mpaka hapa tutakoma. Na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na lakini kabla hatujafunga pana mulahadha ambao mtu si mujarrad wa kujitafutia maelezo ya shubha kuwa yatazingatiwa. La tukbalu shubahatul alwahiyati waliddiaati albatila, hazikubaliwi shubha za madai ya batil ambazo hazina mategemezi ya kimsingi. Kwa mfano, shubha haiwezi kuondoka katika mtu kufanya mambo ya haramu alqat'iyya, ambayo ya qat'iyya ya shakatwa, haya ni haramu kwa dini zote. Kama mfano mtu kula nguruwe ama jibwa. Sasa jibwa wewe waona huyu ni mnyama haramu kabisa, hakuna shubha. Ati mimi nimemuona huyu jibwa mbuzi ama huyu nguruwe ninafikiria ni kondoo. Wewe haya makosa ni makosa tu. Kwa hivyo, au huquqi alibadi almaliya, au ukachukua haki za watu za kimali, kaduyuni, Walqisasi fil qatli al-amdi, kama madeni na kisasi cha kuua maksudi. Umuue mtu maksudi kisha useme mimi nilikuwa sijui kama ukimuua mtu na wewe utauliwa. Hizi hazina mazingatio, hizi ni shubaha ambazo hazina mashiko ya kimsingi. Ama uchukue madeni pesa, mimi nilikuwa sijui kama mtu akichukua madeni yafaa alipe. Tena kad thabatat bilbayinati washuhudi, yote haya yamethibiti kwa ushahidi na dalili kuwa mumeandikishana mkataba wa madeni na nini, kisha baadaye mtu aje aseme alikuwa sijui mimi kama yafaa ulipwe, alikuwa sijui mimi kama mtu ukimuua maksudi utafanywa hadhi kadhaa. Hiyo haizingatiwi. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.